Tukumbushane katika dakika hizi chache, tukiwa tuko ndani ya siku tukufu, siku adhim, siku ambayo wanasema wema wanatangulia, kanu salaf, walikuwa masahaba Mtume yuadhimuna thalatha asharat, wakiadhimisha na kutukuza masiku 10 aina tatu. Wema wanatangulia wanasema kwamba walikuwa masahaba Mtume wakitukuza masiku 10 aina tatu. Kumi la kwanza masahaba Mtume walikuwa wakiadhimisha mno na kufadhilisha kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kumi la Dhulhijja, na kumi la Muharram. Makumi haya masahaba Mtume walikuwa wakijipinda mno kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sasa hivi tuko ndani ya kumi la Dhulhijja, ikiwa leo tuko siku ya 9, ambapo siku hii ni siku ya Arafa. Siku hii ya Arafa ambayo ndio kusudio langu kuizungumzia, kwa sababu tuko ndani yake na tumebakia na masaa machache kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu duai duau yaumi Arafa, dua iliyokuwa bora kwa Muislamu muhimu sana kwake ni dua ambayo Muislamu atakuwa ni mwenye kuiomba siku ya Arafa, ambapo siku yenyewe ndio hii tuko ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tukafika ndani ya siku hii. Kuna wengi walikuwa na azma na nia ya kwamba na wao wafike ndani ya siku hii, wafanye majambo, wana dua zao waziombe ndani ya siku hii na ibada mbalimbali wazitekeleze, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwafikisha watu hao au ndugu zetu hao, na akaweza kuwachukua kabla siku hii ya Arafa. Lakini mimi na wewe leo Mwenyezi Mungu ametuafikia, tuko ndani ya siku hii tukufu ya Arafa, siku ambayo Mtume anasema khairu duai, dua iliyokuwa bora kabisa kwa Muislamu, dua yaumi Arafa, ni dua ya siku ya Arafa, dua ambayo Muislamu atakuwa anaidumisha, anaiomba kwa Mwenyezi Mungu ndani ya siku hii ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, kisha Mtume akasema na dua niliyoisema au ninayoisema mimi na manabii waliokuwa kabla yangu, dua iliyokuwa bora mno. Mtume akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dua hii Mtume anasema ni dua bora mno Muislamu kuganda nayo, kuishi nayo, kudumu nayo ndani ya masaa haya tuliosalia nayo. Na dua hii ndiyo dua ambayo manabii waliokuwepo kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walidumu nayo katika siku kama hii. Kwa watukufu Islam, leo tuko ndani ya siku ya Arafa na dua ambayo kwamba na adhim bora aliyoihusia Mtume sallallahu alaihi wasallama ni hiyo tuliyoitaja, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Muislamu ahakikishe kwamba dua hii wakati wote ina run kwenye mdomo wake, kwenye ulimi wake, ukiwa pale nyumbani kwako, ukiwa pale kazini au biasharani kwako, au hata barabarani unatembea, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa sababu siku hii ni fursa adhima, ni fursa kubwa Mwenyezi Mungu amekupa wewe na mimi, tukawa tuko ndani yake na tukawa ni Waislamu na tunapata wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Atai rahimahullah ya kwamba in istata'ta an takhlua binafsika ashiyata Arafa faf'al, Muislamu ukiweza kujitenga peke yako, ukiweza kujitenga peke yako Jioni ya Arafa, masaa ya jioni ya siku ya Arafa, fanya hivyo. Ukiweza kupata muda ukajitoa nyumbani kwako, au pale nyumbani kwako ukajitia kwenye rumu yako peke yako, ama ukaja msikitini pahali pa utulivu. Ata rahimahullah anasema fanya jambo hilo, kwa sababu huu muda mchache utakaopata na ukawa umedumisha hii dua tulizungumzia ambayo alifundisha Mtume, hiyo ni bora mno. Anasema bwana huyu, fafal, fanya hivyo, jitenge, jipe muda wa siku hii kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ashi, wakati wa ashi, min al-asri ila al-maghrib. Ashiya ni nyakati za baada ya sala asri mpaka wakati wa magharibi, lisaa hili limoja na nusu ama lisaa limoja kutoka alasiri, umesala asri yako mpaka ingia maghrib. Nyakati hii ni nyakati muhimu Muislamu ajipe muda wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kama una kazi yako, hebu eka azma ya kwamba mimi ikifika wakati wa alasiri, nikifunga duka langu, nikifunga biashara yangu, sirudi na baki msikitini mpaka magharibi ifike, ili ubakie na dua hii, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, dua ambayo alihusia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikimalizia, anasema Ibn Jawzi, Ibn Qayyim rahimahullah, mwanachuoni mzito huyu, anasema laisa almayitu man kharaja ruhuhu min jambe, sio maiti yule ambaye kwamba roho yake imetoka kifuani mwake, sio maiti yule ambaye kwamba roho yake imetoka mwilini mwake. Wa innamal mayitu, lakini yule maiti wa hakika, man la yafqahu madha lirabbihi min alhuquqi alayhi, ni yule mtu ambaye kwamba mpaka sasa hajafahamu ana wajibu gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mtu ambaye itafika nyakati bora kama hii na awe bado ameghafilika. Yule mtu ambaye atakuwa yuko ndani ya siku ya Arafa na iwe eti hajafunga leo, anasubiri kesho ndio Arafa yake. Yule mtu ambaye nyakati kama hii bora ndugu zake wako pale kwenye uwanja sasa hivi, yeye hajafunga wala hajadumu katika dua wala hana lolote analolifanya, yuko ndani ya mughafala. Huyu ndio maiti mwenyewe. Lakini maiti sio yule ambaye kwamba eti roho imemtoka, ama maiti ni yule ambaye kwamba hafahamu ana haki gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, siku ya Arafa ni hii tuko nayo leo. Allah ametuafika tumefika, na dua zipo nyingi, na miongoni mwa zile dua bora kabisa ni ile aliyotuhusia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muislamu abakia akikariri dua hii, akikariri dua hii mpaka wakati wa magharibi yake. Ukumbusho wa pili ni siku ya kesho, ambapo itakuwa ni siku ya kuchinja na musalla wa Eid. Siku ya kesho ni siku ya wale walioafikiwa kuweza kuchinja na vile vile kuswali Eid. Kuchinja ni baada ya swala Eid. Tunaenda kuswali kwanza, kisha ukishatoka kwenye msala wako unakuja kuchinja kichinjo chako Allah alichokuafikia. Mtume anasema man wajada sa'atan au man wajada sa'atan, yule atakayepata wasaa nafasi, falam yudahi, kisha asichinje. Yule atakayepata nafasi kisha asichinje, fala yuqarribanna musallana, basi akiwa mtu huyu anayo nafasi na azma ya kuchinja hajatia, asikurubie msala wetu wa Eid. Hapa Mtume anatuhusia ya kwamba ambaye atakuwa amepata nafasi, amepata wasaa. Leo kuna kauli ya watu kusema mwaka mzima siku 365 tumeshindwa kuwekeza labda 20 20 ama 50 50. Ndugu zangu, Ili ikafikia pahali tukachinja. Hii ni kauli ipo, lakini kauli hii haiko sahihi. Kauli hii haiko sahihi. Hadithi ya Mtume inatuambia nini? Atakayepata wasaa, nafasi. Nafasi ni yule mtu ambaye kwamba anacho cha familia yake, hana dhiki, sio hujapata chai, hauna lunch, hauna sapa, watoto wanalala njaa, tuna save pesa za nini? Za kichinjo. Hujakuwa na nafasi, hujakuwa na nini? Na nafasi. Tumefanya savings, umepata shilingi 3,000 4,000, bado kidogo zitimie za kichinjo, unadaiwa renti ya nyumba, mwenye nyumba anakupeleka mbio, wewe umekazana hizi za kichinjo hizi, hujapata nafasi, hujapata nini? Nafasi. Haiwezekani uwekeze za kichinjo na mwenye nyumba kila siku akubishia hodi, miezi miwili hujalipa renti. Hiyo sio wasalo kusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inna dinu yusrun, Mtume anasema hii dini ni nyepesi mno. Dini ni nini? Ni nyepesi. Yule ambaye kwamba Allah amemwafikia siku ya kuchinja imefika, kipato anacho cha kuweza kupata kichinjo, afanye nini? Anunue chinja. Lakini wewe sema dakika 20 mwaka mzima, hakuna matatizo ndani ya mwaka huo, hauja kwa mgonjwa, mtoto hajagonjeka, hujashinda njaa. Man wajada sa'atan falam yudhi, yule atakayepata wepesi kisha asichinje, fala yuqarribanna musallana, mtu huyu asikurubie msala wetu. Saa ni wakati ambapo mtu anacho kipato kilichotosheleza, ndio sasa atafute kichinjo, na ndio sababu yule aliyeweka makusudi ya kuchinja ikaingia siku ya kwanza Dhulhijja, falyumsik ala basharati wa sha'ri, anaambiwa asikate nywele zake wala kucha zake wala chochote kwenye mwili wake. Siku ya mwezi umetoka ya kwanza Dhulhijja, umeweka azma ya kuchinja, hukati nywele, hukati kucha mpaka siku utafanya nini? Utachinja. Na ikifikia pahali kama leo, labda siku ya Arafa, huko nyuma ulikuwa hauna nia ya kuchinja kwa sababu uwezo hauna, haujajua tutoa wapi kichinjo wala senti za kununua hakuna. Lakini kufikia leo Mwenyezi Mungu akaleta kheri yake, papa kwenye Mpesa bwana 20,000, leo utachinja, naweka nia ya kuchinja. Na alikuwa tayari ushanyoa nyuma huko, ushakata kucha zako. Wanawachuoni akiwemo Uthaymeen anasema kwamba una stop katika siku hiyo na masaa hayo kukata nywele na kukata kucha ili upate nini? Kuchinja, na itakuwa sunna kitendo nini? Umepata. Kwa watukufu wa Islam, mtu kama hana uwezo si wajibu kwa kufanya nini? Kuchinja. Lakini ukipata nguvu ya kuchinja, mtu anasema nini? Uchinje. Lakini rai ya kwamba tuweke 20 20, mtoto anaumwa, elfu zangu tatu niko nazo za kichinjo ninaziweka mwaka mzima, si ndio? Kwa hiyo sipeleke mtoto wangu hospitali niweke kichinjo. Atakayepata wasaa wa kuchinja na asichinje, asikurubie mswala wetu. Hadithi ya Mtume. Ikiwa hujapata wasaa, falillahi alhamd, Allah atasaidia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja makondoo wangapi? Wawili. Mmoja akasema huyu ni wangu, na huyu wa pili ni ummati, ni wa umma wangu. Kwa hiyo ikiwa mimi sijapata nguvu ya kuchinja, Mtume alinichinjia zamani hata sijazaliwa. Hadithi ipo sahihi, Sahihu Tirmidhi. Mtume alichinja kondoo wawili, mmoja akasema hadha minni, kondoo huyu mmoja ni wangu mimi na huyu ni wa umma wangu. Hata wewe ni umma wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa haujapata nguvu ya kuchinja, Mtume alikuchinjia. Lakini ukiwa na uwezo wa kuchinja, fanya nini? Chinja. Na mnyama anayechinjwa ni mnyama ambaye kwamba anaepukana na aibu, si chongo, si kiguru, wala sio mnyama aliyekondeana. Tafuta mnyama mzuri aliyenenepa vizuri, aliye na sifa zote za kiafya, mchinje kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukishamchinja Fungu ni la kwako la kwanza, fungu ni la majirani na maskini. Na katika hao unaowapa, familia yako ni bora zaidi katika waumini. Familia yako ni bora zaidi katika nini? Waumini. Shangazi yako hana kitu, wewe umechinja mbuzi, umechinja ng'ombe, hakikisha shangazi yako anapata kabla ya Muislamu mwingine. Hakikisha mjomba wako anapata kabla ya Muislamu mwingine. Hakikisha kaka wako anapata kichinjo hicho kabla ya ndugu yako Muislamu mwingine. Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah, Mwenyezi Mungu asema na wa kizazi kimoja, Waislamu ndugu wa damu moja ni bora zaidi ya Waislamu mwingine wa kawaida. Sawa, huyu ni ndugu yangu Muislamu, lakini si damu yangu, na ndugu yangu Muislamu ni damu yangu, huyu ni bora zaidi kumpatia kichinjo kabla ya ndugu mwingine. Hili lipo wazi. Kwa hiyo badala watu kule Mtongo wakae, Hamisi nasikia amechinja huko Magongwani bwana, huko Muzdalifa amechinja mbuzi yake, lakini hata hatujapata kitu sisi huko. Shangazi analalamika, Hamisi amechinja Timbwani na hajafikisha nini chochote kule. Watu wanaenda bucha kununua nusu kilo, na wewe umechinja mbuzi nzima. Wanasherehekea majirani, majirani zako hapa tunajuana hapa, ndugu zako wako Mtongwe, jamaa zako wako pale karibu karibu, wapelekee kwanza hao. Ikishasalia sasa, mwangalie jirani yule Muislamu mwenzako ambaye anaswali msikitini. Watukufu wa Islam, kesho ni siku ya Eid, Allah akitufikisha. Ikiwa tumepata kichinjo tumehimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama hatujapata Mwenyezi Mungu atubariki siku nyingine. Na ikiwa ni kuchinja, tunachinja baada ya swala. Ukichinja kabla ya sala Eid, hiyo ni nyama ya nyumbani watu wale, wala hujapata sunna ya kuchinja. Ukichinja kabla ya Eid ni kichinjo umepata kuchinja cha familia yako cha kitoweo, lakini hujapata sunna ya kuchinja. Kwa hiyo kichinjo ni baada ya swala Eid, watu wakasali ndio uchinje. Watu wakasali ufanye nini? Tuchinje. Huu ni ukumbusho tunakumbushana. Mwenyezi Mungu atuwafikie la kheri, na kila mmoja ajibidishe ndani ya siku hii ya leo kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuleta istighfar na dua aliyofundisha Mtume sallama ili tupate ajri ya siku hii ya leo tukufu. Wallahu almu'in walmusaddiq wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.